Mtazamaji wa News Update Media, Kilinge cha Mnyonge, hatimaye tumefika hapa.
Mara ya kwanza nikawa nimemtwisha Nehema beseni la mchicha.
Ina maana yeye ndio sana sana ndio nguzo sana ya hao watoto.
Kuna watu wa aina tofauti tofauti, kuna watu wa kipato cha juu, kuna watu wa kipato cha kati, lakini pia kuna watu wa kipato cha chini.
Ndio wakawa wameniandikia wakasema nipeleke 1,152,000.
Watuwekee, wajenge nyumba nyingine, tuishi nyumba nyingine, hii nyumba tutokemo.
Naomba Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie.
Kilinge cha Mnyonge ni faraja yako.
Zamani walikuwa wanawafanyia mila.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema sekta ya uwekezaji ni kinara katika ustawi wa uchumi wa nchi. Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na balozi wa Tanzania nchini Uturuki Idi Seif Bakari aliyefika kwa ajili ya kumuaga. Amesema Uturuki ni taifa linaloendelea kiuchumi ikiwemo sekta ya viwanda na kuimarika miundombinu yake, hivyo amemtaka balozi huyo kuisimamia vyema sera ya diplomasia ya uchumi kwa kuangalia fursa ya uwekezaji wa viwanda kuja nchini kuwekeza badala ya kutegemea zaidi bidhaa kutoka huko. Aidha, amemtaka balozi huyo kuwashajihisha wafanyabiashara wa Uturuki kuja Tanzania ikiwemo Zanzibar kufungua viwanda vya uzalishaji wa bidhaa zinazopendwa zaidi na Watanzania wengi. Akizungumzia sekta ya utalii, Rais Dr. Mwinyi amemtaka Balozi Seif kuweka mkazo zaidi kwa kulishawishi shirika la ndege la Uturuki linalofanya safari zake za moja kwa moja nchini kuutangaza utalii wa fukwe, mji mkongwe pamoja na mbuga za wanyama zilizopo nchini kwa kuwa na matangazo mengi ya utalii kwenye ndege za shirika hilo. Dr. Mwinyi pia amemshauri Balozi Idi Bakari kuwavutia wawekezaji wa miundombinu ikiwemo bandari, barabara na viwanja vya ndege ili kuimarisha maendeleo ya sekta hizo.
Salama. Karibu sana. Karibu. Kama tunavyofahamu, nchi ya Uturuki ni nchi ambayo tuseme ni moja katika nchi ambazo ziko mstari wa mbele sana katika viwanda. Ukiacha China, nadhani Uturuki iko pale juu katika watu wanaozalisha vitu vingi sana. Na kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba utakapokuwa pale basi ufanye mawasiliano na wafanyabiashara wa pale ili tuweze kupata wawekezaji. Wawekezaji katika eneo la viwanda, uwekezaji katika maeneo ambayo wenzetu wameshapiga hatua, ili waweze kuja kuwekeza huku badala ya kuwa ni kununua tu kutoka kwao. Nadhani itakuwa vizuri kama tukiwashawishi kuja kuzalisha hapa nchini. Eneo la pili ni eneo la utalii. Zanzibar, kwa sababu bado uchumi wetu unategemea kwa kiwango kikubwa utalii, na kwa bahati nzuri tayari kuna ndege ya moja kwa moja kutoka Uturuki kuja Zanzibar au kuja Tanzania kwa ujumla. Basi tuweke nguvu katika kupromote utalii wetu, utalii wa fukwe za bahari, lakini utalii wa heritage tuliokuwa nao hapa, pamoja na utalii ambao uko bara ule wa mbuga za wanyama na kadhalika. Kwa hivyo nadhani tunayo fursa kubwa ya kutumia usafiri huu wa ndege kufanya promotion zaidi kwenye masuala ya utalii. Naamini uchumi wa nchi yoyote unategemea miundombinu ya nchi hiyo. Kwa hivyo mimi kwa ufupi niseme hayo, nikutakie majukumu mema ukiwa kule, lakini tunajua kabisa kwamba iko fursa kubwa kule ya kushirikiana nao katika mambo mbalimbali ya kiuchumi. Na kwa sababu sasa hivi kazi kubwa mliokuwa nayo nyinyi wawakilishi wetu katika nchi hizo ni diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo basi tujikite katika masuala mazima ya uchumi, na haya niliyoyasema mimi ni machache tu, najua kuna fursa nyingi zaidi kule. Kwa hivyo uzitizame kwa ujumla, na zote utakazoona zinaweza zikawa na manufaa kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, basi Tusaidie tuweze kuzipata fursa hizo kuja hapa nchini.
Kwa upande wake, Balozi Idi Bakari amemwahidi Dr. Mwinyi na Watanzania kwa ujumla kuzitumia vyema fursa za uchumi zilizopo nchini Uturuki kwa kuzipatia soko bidhaa za Tanzania ikiwemo zao la pamba, ambapo Uturuki ina mahitaji makubwa ya malighafi ya pamba kwa viwanda vya uzalishaji nguo nchini humo. Mbali na kuahidi kuutangaza vyema utalii wa nchini, Balozi Bakari ameahidi kushirikiana na Bodi ya Utalii ya Tanzania TTB pamoja na Kamisheni ya Utalii ya Zanzibar kutoa matangazo mengi kwa shirika la ndege la Uturuki pamoja na kuimarisha uhusiano wa diplomasia nchini humo ili kuleta watalii wengi zaidi. Sambamba na hilo, pia ameeleza mikakati ya kuimarisha ushirikiano na Uturuki kwa kuangalia uwezekano wa ndege ya mizigo ya ATCL kufanya safari zake nchini humo na kuboresha uhusiano wa biashara kwenye sekta ya usafirishaji wa mizigo na vifurushi baina ya Tanzania na Uturuki.
Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi kwa nasaha hizo na maelekezo hayo. Na kwa kiufupi tu kama alivyosema Mheshimiwa, tayari tulikuwa tumeshaanza hatua za awali kuwasiliana na Turkish Airways, ambapo ninategemea kukutana na watu wa TTB pamoja na Kamisheni ya Utalii Zanzibar ili kuweza kuanza na matangazo ndani ya ndege ile ambayo kiujumla inasafirisha kati ya watu milioni 5 sasa hivi, ilikuwa milioni 7 lakini kwa ajili ya COVID kidogo ilishuka ile kiwango, ili tuweze kuwa na matangazo yetu ndani ya ndege ile ambayo kwa njia moja au nyingine itatusaidia kuitangaza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na vile vile kuhusu swala la miundombinu, ni kweli Uturuki wako mbele miundombinu, hata Dubai na nchi nyingine za Ghuba inategemea sana teknolojia ya Waturuki katika miundombinu. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ambayo katika fursa nategemea hapa na kwa uhai na uzima kuweza kuzishughulikia kuona Zanzibar inanufaika vipi Mheshimiwa. Kwenye masuala ya biashara, Uturuki ni nchi ambayo sasa hivi inaongoza katika uzalishaji wa nguo ambayo tunaita textile industries, ambayo kwa namna moja au nyingine inahitaji mahitaji ya malighafi kutoka Tanzania. Kwa hiyo kwa mnasaba huo, Tanzania kwa ujumla ina fursa sana kubwa ya kutumia uwepo wa pamba, uzalishaji wa pamba kuweza kuuza katika soko la Uturuki.
Balozi Idi Seifu Bakari aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa balozi wa Tanzania nchini Uturuki Aprili 5 mwaka huu. Kabla ya uteuzi huo alikuwa kansela mkuu nchini Dubai. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media kutoka Zanzibar. Endelea kufuatilia taarifa zetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.